Na kumiliki, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka. Asante Mungu, tumekuona tangu siku ya kwanza na siku ya leo tena Bwana, tunaenda kumalizia mkutano huu. Bwana Yesu, tunaamini utaendelea kuonekana kwa viwango vya juu kwa ajili ya utukufu wako.
Ile siku ile ilitoka vizuri kweli?
Asante kwa ajili ya wote uliowaokoa Bwana, ukaendelee kuwasimamisha kama tulivyosimama sisi, mfalme wa wafalme, na siku moja wakakuone. Angalia mtumishi wako yuko katika jukwaa hili kwa ajili ya kulinena neno lako la uzima.
Kwa nichukue front tu au?
Mtumie Bwana, mtumie kwa viwango vikubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Hapo ni wewe
Katika jina la Yesu wote tuseme amina.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamaliza hapa, tunaingia ndani, na wiki hii inayofuata ni wiki ya moto zaidi, kwa sababu Mungu anaenda kuokoa na kuponya zaidi. Kwa hiyo endelea kuleta watu, endelea kuleta wagonjwa wenye shida mbalimbali, watahudumiwa. Sasa ninapomalizia jioni ya leo, nimepewa ujumbe anasema ishi kwa tahadhari. Ninaendeleza ujumbe wangu, lakini hapa nimepewa kipande kidogo sana, na mimi kama kawaida yangu ninahubiri kwa muda mfupi sana, lakini utanielewa vizuri. Kwa nini ninasema tuishi kwa tahadhari? Kama nilivyosema jana, kanisa likishanyakuliwa, kitakachofuata ni kwa habari ya taabu, mateso, ghadhabu ya Mungu, inaitwa dhiki kuu. Hii dhiki kuu itakuja baada ya watakatifu kuondoka, na ndio maana unaona sasa hivi hali tunakoelekea, uchumi ni ngumu, maisha ni magumu. Asubuhi nimezungumza kanuni za kuishi katika siku za mwisho, nimezungumza zile kanuni tano, sitaki kurudia. Sasa jioni ya leo katika kipindi hiki, wakati unaishi kwenye hizo kanuni, ni lazima sasa uishi kwa tahadhari, yaani unakaa mkao wa utayari kama unakufa kesho, kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Asilimia 99 yaliyosemwa kwenye Biblia, pointi 99 yote yametimia kwa habari ya vita, machafuko, magonjwa, upendo wa wengi kupoa, watu kumwasi Mungu, kupenda pesa kuliko Mungu, yale yote yametimia. Na injili asilimia 99 point something, yaani kuna asilimia injili imehubiriwa kwa viwango vikubwa, kwa sababu Yesu ameamua kutumia mitandao ya jamii yote, injili inahubiriwa ulimwenguni kote. Kwa hiyo hakuna mtu asiyesikia, hata kama haji kwenye mkutano, ziko redio, ziko television, iko mitandao ya jamii, Facebook, TikTok na mingine yote, Instagram, YouTube, watu wanasikia ujumbe. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kusikia au asiyesikia injili. Kwa hiyo tunachokitazamia sasa hivi ni ujio wa Yesu kurudi kuja kunyakua kanisa. Jana nilizungumza sana kwa ufupi, lakini leo nizungumze nini kitatokea muda sio mrefu. Tukinyakuliwa, dunia hii inaenda kubadilika. Tufungue nabii huu wa Isaya. Isaya aliona kwa habari ya dhiki kuu. Isaya 13 mstari wa 16 hadi 13. Na ametuagiza tufanye nini jamani? Tupige kelele. Yaani haya lazima niyazungumze. Isaya 13 mstari wa 6 hadi 13. Pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu. Huyu ukisikia siku ya Bwana au taabu ya Yakobo ya Israeli au ghadhabu ya Bwana, ndio hiyo hiyo inaitwa dhiki kuu. Siku ya Bwana ndio hiyo inakuja, dhiki kuu. Itanyesha kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo mikono yote italegea, ya nani? Ya wanadamu, na moyo wa kila mtu utayeyuka. Yaani hiyo siku ya Bwana, siku ya dhiki kuu, mikono italegea, yaani mioyo itayeyuka. Anasema nao watafadhaika. Nani? Wanadamu. Watashikwa na utungu na maumivu. Watakuwa na utungu kama wa mwanamke aliye karibu na kuzaa. Akina mama mpo? Siku ile wanaingia leba, unaonaje? Unaingia kule kwenye chumba cha kuzaa, inakuwaje siku ile? Inakuwa kinumbwenumbwe, maana kiumbe kinatoka. Mama anapiga kelele zote na mambo yote huko. Akina mama wanajua.
Jicho linatoka, macho yanatoka, jasho linatoka. Ndio itakavyokuwa wakati huo, wakati wa dhiki kuu. Yaani kutakuwa na sekeseke ambalo halijawahi kutokea, yaani kutakuwa na mapigo ambayo hayajawahi kutokea. Anasema kama mwanamke aliye karibu na kuzaa, watakodoleana macho. Yaani kwa sababu ya mapigo, Yesu atatuma malaika, watu watakodoleana macho, kila mtu haelewi afanye nini kwa sababu ya mapigo. Mstari wa 9, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu. Isaya anaona, anasema siku ya Bwana hiyo dhiki, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu wote, watu wote wenye dhambi wasikae ndani yake. Yaani wakati wa dhiki kuu ni kipindi ambacho Mungu anaenda hasira zake zote anazimwaga kwa wenye dhambi waliokataa toba, waliokataa kutubu, walioendelea na dhambi. Atakuwa anapiga dunia. Jamani, haya ni ya halisi, yatatokea kwamba ataipiga dunia, hatakuwa na huruma na wenye dhambi, hataangalia mfalme, hataangalia jemedari, hataangalia tajiri, hataangalia masikini, hataangalia msomi. Mungu atakuwa anapiga viboko tu, atakuwa anapiga tu dunia. Na ukisoma Ufunuo sura 6 kuanzia sura 6 7 hadi 18, haya mapigo yatapigwa baada ya kanisa kunyakuliwa. Sasa usibaki, tusikilize 12, 11, 12. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya hatia yao, yaani nitaadhibu dunia. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, wasiotaka kuokoka. Nami nitaangusha chini majivuno yao walio wakali. Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi, na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Yaani kwa sababu ya mapigo ambayo Mungu atatuma malaika, atafanya wanadamu kuadimika. Maana yale mapigo yatawaua wanadamu wengi. Majumba yatakaa hayana watu, majengo yatabomolewa. Ukisoma vizuri, ina maana yale mapigo yatakuwa ni mapigo makali, na kwa sababu ya mapigo njaa itakuwa ni kali. Na sio hivyo, yale mapigo, magonjwa yatakuwa ni mengi yasiyotibika kwa sababu ya mapigo. Hiyo miaka 7 sio miaka ya furaha, ni miaka ya mateso. Usitamani kubaki, usitamani kubaki kwamba utaweza. Kipindi cha dhiki kuu ni kipindi cha hatari, usitamani kubaki. Nisikilizeni watu wa Mungu, sasa hivi watu wanafarijiana na tatizo, hata wahubiri baadhi hawasemi kweli nini kinaenda kutokea, na ni hatari mno. Lazima nikuambie, hata kipindi cha Nuhu, Nuhu alimwambia awatahadharishe, na ndio maana Bwana amenituma nikutahadharishe Mtanzania, kama utabaki utakumbuka haya. Sikiliza haya, kama utabaki, likitokea saa lolote tumenyakuliwa, utakumbuka haya, lakini sitakubaki kwa sababu ya mapigo. Soma Ezekieli 7 yote mstari wa 8 hadi 20. Ezekieli aliona mapigo haya ambayo Mungu ataipiga dunia. Sasa nisome mstari wa 19 tu. Sikiliza, Ezekieli hiyo 7 yote aliona jinsi dhiki itakavyokuwa. Manabii hawa wakubwa wote waliitabiri dhiki kuu wote. Danieli aliona, Ezekieli aliona dhiki kuu, Isaya nabii aliona dhiki kuu, Yeremia aliona dhiki kuu, na manabii wale wadogo Sefania aliona dhiki kuu. Na sio hivyo tu, Yesu mwenyewe aliona dhiki kuu. Kwa hiyo hatuwezi kupuuzia kueleza nini kinaenda kutokea. Ezekieli 7 mstari wa 8 hadi 20, tusoma kwa katoko, nisome mstari mmoja tu uone kitakachotokea. Mstari wa 19, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha najisi. Fedha yao na dhahabu yao haitaweza kuokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Yaani wanadamu, kitakachotokea kwa sababu ya mapigo makubwa, watu waliolimbikiza mapesa mabilioni na madhahabu wameficha huko kila kwenye mavyumba kwa sababu ya kujitajirisha na kutaka kula na kufaidi, watazitupa dhahabu zao, watatupa fedha zao, Wale wazee wenzangu wanakumbuka wa miaka ya nyuma, kuanzia 90 ile. Unakumbuka wakati ule alitokea waziri mkuu, sasa hivi ni marehemu, tuna mwenzi yule mzee Sokoine, wakati ameingia kwenye madaraka juu ya uhujumu uchumi Tanzania. Nataka nikuambie kule Dar es Salaam na maeneo mengine watu walitupa magunia ya fedha Dar es Salaam. Waliposikia jamaa anaingia, maana walirundika mapesa bandani humu wa hujumu uchumi. Walipojua hili ni mwamba, waziri mkuu alikuwa ni mkali mno. Kwa hiyo watu wanatupa wafanyabiashara walioiba pesa, magunia ya fedha, watu wakawa wanaokota pesa Dar es Salaam. Sasa wakati natafakari ndio nilipoona haya maandiko nikasema la, kumbe ile ilikuwa ni trailer, picha yenyewe inakuja. Pesa haitasaidia, dhahabu hazitasaidia. Nimalizie andiko la mwisho tuendelee. Mithali 11 mstari wa 4. Fedha hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Fedha haitasaidia wakati wa hasira ya Mungu. Kipindi hicho wakati tumenyakuliwa, tuko kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo, sherehe, tuko pale angani paradiso, wakati Yesu anatuvesha mataji, maana pale kazi zetu zitapimwa. Kila mtu aliyepewa huduma pale ndio pa kupokea taji. Kutakuwa na kiti cha hukumu cha Kristo. Kile kiti cha hukumu cha Kristo tutakuwa tunapimwa kazi zetu tulivyofanya hapa duniani. Tangu umeokoka unafanya nini kanisani? Tangu umeokoka unafanya huduma gani? Sala la kutumika ni la mtu binafsi, usitegee mtu, kwa sababu kuna malipo. Kile kiti sio cha kwenda motoni. Kile kiti cha Kristo ni cha kulipwa malipo na kuvikwa taji na kupewa vyeo kwa ajili ya utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo. Ndio kiti kile. Inasema kama ulijenga kwa majani itateketea. Kila mtu kazi yake itapimwa. Tukinyakuliwa tutakuwa kwenye kiti cha hukumu cha Kristo kupimwa nini tulichofanya duniani. Kwa hiyo unapokuwepo duniani fanya kama wewe ukijua utapokea taji. Na ndio maana sisi tumeamua kumhubiri Yesu kwa sababu tunajua kuna taji pale. Maana ukishanyakuliwa pale itakuwa ni sherehe. Wakati wa dhiki kwa hapa duniani watu wanapigwa, wanadamu wanapigwa, watu watapigwa. Mungu hataangalia mfalme, hataangalia jemedari, hataangalia tajiri, hataangalia msomi. Yaani kipindi hicho ni kipindi cha kipigo cha Yesu Kristo. Hakutakuwa na amani, hakuna jeshi, hakuna mpinga Kristo. Mpinga Kristo atakuwa anawatuliza watu, anawaambia nyinyi tulieni, hiyo hamna kitu. Atajitahidi kuleta amani, atajitahidi kuleta amani, atajitahidi kuleta furaha, lakini kutakuwa na mapigo na njaa itatawala dunia. Kwa hiyo vitu vitatu kama vitatu vitaua watu. Jambo la kwanza, mapigo ya Yesu, watakaotuma malaika, wanadamu wengi watauawa. Jambo la pili, hali ya uchumi ya dunia itakuwa ngumu, kwa hiyo watu watakufa kwa njaa wengi. Jambo la tatu ni magonjwa mazito ya kuambukiza, kwa sababu wanadamu wengi watakuwa wanakufa, hawataweza watu kuzika, mizoga itazagaa, na Biblia inasema hata ndege wa angani watakula mizoga ya watu hao. Kwa hiyo dunia itakuwa inanuka, dunia haina amani. Miundombinu unaiona hii, umeme, sijui maji, itakuwa ni ngumu kama kule Misri wakati wa mapigo ya wana wa Misri, wakati amewakamata wana wa Israeli hata kuachia. Kwa hiyo yale mapigo yataipiga dunia, Yesu ataipiga dunia. Ile ni trela ya Misri, ni mfano tu ule jinsi gani Mungu atakachofanya dunia. Kwa hiyo dunia sio mahali salama pa kuringia. Mwambie jirani yako, dunia sio mahali pa kuringia. Sasa unapoishi hapa ufanyeje? Ndio hichi ninachokuambia. Ishi kwa tahadhari. Ishi ukijua muda wote, kwanza nitakatika, nitaondoka, nitakufa. Unajua hilo? Muda wote wewe unaondoka, mimi ninaondoka. Wakati Yesu amenitokea tena, mara nyingi amenitokea, ilikuwa ni miaka 3 iliyopita, akaniambia George, ninarudi kunyakua kanisa, liandae kanisa, tuseme kama miaka 4 5 iliyopita. Akaniambia lazima ufundishe Kwa habari ya hatua nini kitakachotokea, ili watu wasitoe udhuru. Kama mtu atabaki, abaki mwenyewe kwa uzembe wake mwenyewe. Kwa hiyo miezi 7 nilifundisha kwa habari ya matukio yatakayotokea, na Mungu akanipa neema, akaniambia kila unakokwenda watahadharishe, kama mtu atabaki abaki mwenyewe, lakini anajua. Sasa kwa nini ubaki? Na ndio maana sasa hivi unapoishi, ishi kwa uwiano. Unapopata pesa 150,000, 50 wekeza kwenye ufalme, 50 fanya mambo yako, kwa sababu haya majengo unayoyaona yote haya dunia, sisemi kwamba usijenge, sikiliza. Ila sasa shida ya wanadamu ni hii, wanawekeza hapa kama wana maisha ya umilele hapa. Haya majengo yote unayoyaona haya duniani, hata huko Amerika kote huko, sijui Japani, majengo marefu yatabomolewa. Hakuna mfalme atakayezuia malaika kupiga dunia, na lazima unabii utimie. Dunia hii inaenda kupigwa, hii itachakazwa, wanadamu wengi watakufa, majumba yatakuwa magofu. Sikiliza, Isaya alitabiri kwa habari ya uzaliwa Yesu. Ukisoma Isaya sura 7, Isaya alitabiri Yesu hakuzaliwa, alizaliwa, si alizaliwa? Miaka 700 Yesu akazaliwa. Isaya alitabiri Yesu kusulubiwa. Ukisoma 53 pale, alimwona Yesu kwanza anazaliwa, alafu Isaya huyu alimwona Yesu ameangikwa msalabani, damu yake inamwagika, watu wanamdharau, lakini hayakutimia, yametimia, si yametimia? Sasa Isaya huyu ameona kwa habari ya dhiki kuu, na ndicho tunachokingojea. Isaya mambo yote ameyaona nabii. Mungu alimkirimia kitu cha ajabu sana. Isaya aliona dhiki kuu, ndio maana akatoa huu nabii. Isaya aliona ujio wa Yesu, alimwona Yesu anatokea mawinguni. Soma vizuri kitabu cha Isaya chote taratibu. Isaya alimwona Yesu anatawala dunia miaka 1000. Anaona simba na chui wanakaa pamoja na nyoka na wanadamu, hawaumi watu. Isaya huyu. Isaya aliona dunia inakusanywa kama karatasi, inakunjwa na kuchomwa motoni. Isaya nabii. Isaya nabii aliona kwa habari ya mbingu mpya, nchi mpya. Kwa hiyo hakuna kilichosalia. Sasa hivi tuko kwenye eneo la tatu, ndio tunalolingojea. Tunalingojea eneo la tatu. La kwanza la kuzaliwa Yesu limetimia, la kusulubia Yesu limetimia. Sasa hivi tunalingojea la dhiki kuu, lakini nataka nikuambie hilo liko karibu sana, na ndio maana mimi nahitimisha ule nabii wake, maana muda umebakia mdogo. Kwa nini ubaki kwenye dhiki kuu wakati wa kutengeneza upo? Kwa nini ubaki? Ishi kwa tahadhari. Mwambie jirani yako, mtikise mpendo anapomalizia mhubiri, ishi kwa tahadhari. Ndio maana sasa hivi inabidi tufanye kazi kama vichaa, kama tusiojielewa. Mwenye kuomba aombe, mwenye kukesha akeshe, mwenye kushuhudia ashuhudie, mwenye kutoa atoe sana, mwenye kuimba imbe sana, mwenye huduma yote fanya, kwa sababu ndio tuna muda mfupi wa kutumika hapa. Rabasekerebo, fanya kwa juhudi, kuna malipo, kuna malipo, kuna malipo. Wakati nilipoacha akaniambia, George, nilipopigwa kuahirisha mikutano, alinitokea mwenyewe akaniambia muda uliobakia ni mdogo sana. Alafu aliniuliza swali, unajua una miaka mingapi ya kuishi? Akaniambia piga miaka 61. Ilikuwa kati na miaka kama 59. Akaniambia 59, haya piga kwenye 70 toa hiyo. Sasa hivi miaka 61, ukitoa 70 inabaki ngapi? 9 tu. Usijivunie uhai. Unapoishi piga tathmini ya uhai wako. Hapa ninaomba nifikishe hata miaka 90. Hayo ni mapenzi yangu, lakini mapenzi ya Mungu huwa naijua. Yaani miaka ya kutumika sasa hivi ya nguvu imebaki miaka 19 tu. Nikifikisha 80 tayari sitaweza kumove hivi ninavyo move, hata kama nina mwili mdogo.
Yaani miaka 19 nimejiwekea malengo. Lazima ujiwekee malengo. Unapoishi hesabu miaka ya kuishi wastani wa wanadamu. Sijui kama utafikisha kesho wewe. Sijui kama utafikisha kesho, sijui. Wewe umejiwekea miaka 70, 40, 50, 60, hujui kama una siku chache tu. Sasa aliponiambia hivyo, akaniambia fanya kazi kama unaondoka kesho. Kwa hiyo tunatoa mali zetu, tunatoa pesa zetu, tunatoa muda wetu, ni kuzunguka duniani. Nilikuwa nakataa mialiko, ananiambia hakuna kukataa mialiko. Kama tumeenda Uganda huko, unajigharamia mwenyewe, unakodi magari, unakodi vyombo wewe mwenyewe, mnaenda wilayani, mavijijini huko, mnakodi magari wewe mwenyewe, unatoa pesa yako, unamaliza kwenye akaunti zote, lakini kwa ajili ya roho za watu. Lakini Mungu hajatuacha. Mungu anatubariki, Mungu ametubariki na hatuwezi kuishiwa. Sasa unapoishi hapa, hela yako wekeza kwenye Injili, wekeza kwenye ufalme. Kama ni tajiri, tafakari, pesa zangu hizi nagawanya, nawekeza kwenye Injili, nawekeza kwenye yatima, nawekeza kwenye wajane. Ndio kazi tuliyoitiwa. Simama juu, usiondoke, simama juu. Mimi ndio namalize Biblia zangu. Mafundi mitambo ufunike vizuri. Hii itatulia tu wewe. Hii hapa mpaka tumalize. Ni baraka. Sikiliza. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Yesu anataka toba. Jioni ya leo, kwa sababu tunamalizia, tunaingia ndani. Kama kuna mtu yoyote kufunika macho huko, kuna mtu yoyote ambaye, maana nimehubiri siku zote hizi, ambaye unajijua hujatengeneza na Mungu, hujatubu na Mungu, naomba uje hapa haraka sana. Unasema mimi sitaki kubaki wakati wa dhiki kuu, njoo tu. Kama kuna mtu aliyebakia hajatubu anataka kutubu, njoo hapa mbele. Kama kuhubiri nimehubiri sana. Kama unajijua umemkosea Mungu na unasikia kwamba hutaki kubaki wakati wa dhiki kuu, njoo hapa mbele. Kama unasikia moyoni mwako kwamba utengeneze na Mungu, naomba uje hapa mbele tumalize hiyo kesi. Unasikia unataka kutengeneza na Mungu, sibaki wakati dhiki, njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Njoo ili usibaki wakati wa dhiki kuu. Njoo, njoo tu, njoo. Wakati wa praise wanakuja hapa, njoo. Unasikia kutubu, kutengeneza na Mungu, njoo hapa mbele. Nataka watu walio tayari kutubu. Ramashakaraboka rikarabosandarabakarabo. Kutubu ili usibaki wakati wa unyakuo. Njoo hapa mbele. Unasikia kutubu, usibaki wakati wa dhiki kuu, njoo hapa mbele. Njoo rakasekereboriaba. Njoo hapa mbele, njoo. Yesu anakuita, njoo. Rikarabosandarabakarabo. Unasikia kutubu, njoo hapa mbele haraka. Roho Mtakatifu anasema na wewe, maana tumehubiri siku zote, hii ni nafasi yako leo. Njoo hapa mbele. Unasikia kutubu, njoo, njoo. Pokea yule ndugu wengine, njoo, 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 njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Leo ni furaha kubwa. Nyosha mikono juu.
Nyosha mikono juu, uliamua kuja hapa kutubu ili usibaki kwenye dhiki, kusema Bwana Yesu, ninakuja mbele ya madhabahu hii, sitaki nibaki wakati wa dhiki kuu. Nataka Bwana Yesu, utakapokuja kunyakua kanisa, uninyakue na mimi. Roho Mtakatifu, nimiminie mafuta, nishinde dhambi kwa jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Na sasa mimi nimeokoka, nimeokoka, sitatenda dhambi tena, nitakutumikia katika jina la Yesu. Amen. Shika wenye simu zao, shika wenye funguo, huyo dada mshikie. Tunaenda kuomba. Nyosha mkono huko, nyosha mkono. Roho Mtakatifu yuko na nguvu zake ziko. Tunakemea nguvu za giza. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu. Haya, kila nguvu za giza, nguvu zozote za mashetani, haya, haya, majini na mapepo, haya, haya, chomoka, chomoka mapepo, chomoka, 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 chomoka jini baba, kemea hiyo jini baba, kemea jini baba, haya, out in the name of Jesus. Jini baba, chomoka, kemea ile pale, haya, out, jini baba, haya, haya, funga milango jini baba, waagano wewe uliyekamwe maagano, haya, leo ndio mwisho wako, ulioa wewe jini ulioa, jini ulioa, jini ulioa, jini ulioa, jini ulioa, haya, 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 maya, fire, fire, moto, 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 moto. Beba huyo, peleka ndani, beba, peleka ndani ili asioe. Haya mashetani, kemea huyo mtoto, kemea huyo mtoto. Kuna roho zinamsumbua huyo mtoto, kemea huyo mtoto, kemea huyo mtoto kwa jina Yesu. Wewe mapepo uliyekamata mashetani, majini, achia watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na achilia uponyaji katika jina la Yesu. Haya wote nyinyi, ingia pale ndani, ingia pale ndani, ingia pale ndani. Rabasiki, nisikilize, tunaombea nchi ya Tanzania na baraka tele, kwa sababu Mungu ametuheshimu siku zote, haijanyesha mvua, lakini leo Bwana ameamua kuiachilia wakati wa mwisho huu. Ina maana kwamba kuna baraka nyingi zinamiminika. Nyosha mikono juu nikuombee. Nyosha mikono juu nikuombee. Na kuombea baraka kwanza, afu nitaombea nchi hii. Baba, katika jina la Yesu, naachilia baraka juu ya watoto wako waliohudhuria mkutano huu. Naachilia miujiza mikubwa, naachilia uponyaji mkubwa katika jina la Yesu. Nabariki kazi ya mikono yako. Bibi, nenda kule ndani. Huyo bibi msaidia aende ndani. Nabariki kazi ya mikono yako, nabariki biashara yako, nabariki huduma yako, nabariki kila kitu chako. Miujiza iambatane na wewe, baraka ziambatane na wewe, matendo makuu yaambatane na wewe, baraka kati ya mikono, kazi ya mikono yako, baraka kati ya huduma yako, baraka kila kitu unachokifanya. Na achilia miujiza juu yako. Na iombea nchi ya Tanzania, rais wa Tanzania, mawaziri na wabunge, naweka mikononi mwako, na achilia miujiza mikubwa juu ya nchi hii, ulinzi wako juu ya nchi hii. Naweka wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Mbeya namweka mikononi mwako, namweka Bwana mkuu wa wilaya na wananchi wa Mbeya chini ya uwepo na nguvu ya Mungu. Miujiza mikubwa yaambatana na watoto wako, na achilia baraka na kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea miujiza, pokea kuinuliwa, pokea mafanikio katika jina la Yesu. Sema amen. Shangilia Yesu. Karibu praise, karibu praise, endelea.
Mungu atubariki sana. Basi na vifaa vingine tutakao tunaingiza kanisani, twende na amani ya Kristo kama mta.